Goma lishawaka, goma lishawaka, kama tulivyokuwa tunasema kwamba Simba bingwa. Hii ndio mida yetu ya kukaa kileleni, tunakwenda kukaa kileleni mpaka tunapewa kombe letu. Wenye nafasi yao wenyewe wanajijua, wanashuka sasa hivi kule juu, wanashuka chini, muda si mrefu Simba kileleni, Simba anapewa kombe lake. Fight kama yote, Simba bingwa, hakuna kuizuia Simba katika ubingwa.
Kwa namna ambavyo umetizama lile goli, ni clear goal ama lilikuwa offside goli la Chama? Lilikuwa offside au ni clear goal?
Ah, clear goal, clear goal. Kwa hiyo tunashinda sisi. Ni clear goal, halina mashaka yote, halina mashaka.
Unawaambia nini sasa wapinzani wenu ambao walikuja kuwazomea uwanjani?
Sisi tunaambia kabisa kwamba kila siku tunaambia kwamba Simba bingwa, na mwaka huu naambia kila siku ndio mwaka mwepesi kuliko miaka yote. Tunadhihirisha. Jana wamembwela kwa Mkapa, wanaenda kufungwa Manungu, Manungu anafungwa Yanga Manungu.
Unasema
Manungu Yanga anafungwa.
kwa nini unapiga ukuta?
Mimi nakwambia.
Una uhakika gani?
Nakwambia jana amesuluhu hapa. Anakwenda kufungwa Manungu. Goma lishawaka, Simba kileleni mpaka napewa kombe letu.
Mtibwa anawezaje kumzuia wakati leo kafungwa?
Anafungwa. Yanga anafungwa, tuulize sisi.
Mpige kifua.
Tuulize sisi.
Mpige kifua kama anafungwa.
Nakwambia tuulize sisi, Yanga anafungwa Manungu.
Anafungwaje fungwaje?
Anafungwa. Lazima afungwe.
Simba akidedea hivyo wanatamba, wanasema moto ndio umewaka sasa. Lazima wanaelekea kileleni.
Unajua nipongeza na Simba Sports Club sawa kwa ushindi. Hapo ni kichupli chupli lakini ndo mpira.
Kwa namna ambavyo goli limefungwa la Clatous Chota Chama, ni clear goal au maana wengine mlikuwa mnalalamika kama wameonewa?
Unajua kwa sasa hivi kwa TFF sisi kama mashabiki tunafungiwa sawa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nizungumzie kama ni goli au sio goli, lakini kikubwa ni kwamba hongera kwa Simba, magoli ya kichupli chupli. Yaani ligi iendelee tu.
Kiwango chao.
Ha?
Kiwango chao unakizungumzia vipi?
Bado sana, bado sana. Mimi nadhani naweza kusema ni kwamba ile jana mechi ya Mbeya City niwapongeza sana Mbeya City. Moja kati ya game kubwa sana alafu na nzuri, Mbeya City na Yanga. Ndio game ambayo imemaliza msimu huu. Kwa hiyo game kama hizi za kawaida, alafu na Simba amecheza lakini hamna kitu. Hamna kitu.
Wanasema mnafungwa na Mtibwa. Wanasema mnafungwa na Mtibwa.
Sawa, wao si Mungu, tusubiri Mtibwa. Tusubiri Mtibwa, wao si Mungu, tusubiri Mtibwa. Naam. Nikwambie kitu. Endapo basi nawapa exclusive kabisa, sawa? Nawapa exclusive sawa. Mechi amjui nyinyi waandishi mechi ni wapi, sawa? Lakini nawaambia mechi ya Yanga na Mtibwa itafanyika Iringa. Itafanyika Iringa, sawa?
Kwa nini itafanyika Iringa?
Ndio nawaambia itafanyika Iringa, sio Manungu wala sio Tabora, sio wapi. Mechi itakuwa Iringa, sawa? Ninachowaambia ni kwamba endapo pointi tatu tutazidondosha au hata suluhu, sawa? Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Endapo tutasuluhu, basi mimi Yanga tena bye bye. Nitahamia.